Yesu anataka kukaa. Ongeza imani, ongeza imani. Una roho ya kichawi, moyo huo haukuwekewa kutunza roho ya uchawi. Hiyo roho itakuachilia moyo, moyo uliyeruhusu, moyo uliyeruhusu, moyo uliyeruhusu, moyo uliyeruhusu ushirikina, moyo uliyeruhusu ushirikina, uliyeruhusu uchawi, uliyeruhusu uchawi. Leo mwisho, mgongoni kulia, mgongoni kulia, moyo unaachilia, achilia huo huo. Kwa marehemu huyo anafufuliwa sasa, anafufuliwa, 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 anafufuliwa kutoka kaburini huyo. Huo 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 kwenye hayo magonjwa hayo hayo sasa, hayo hayo yanaondoka, hayo kifafa kinaondoka kwenye huo. Umefungwa gerezani, manake moyo wako, moyo wako, moyo wako, moyo wako na utoa kwenye gereza, na utoa kwenye gereza kwa mamlaka niliyopewa ya kukomboa mioyo. Giza na nuru havichangamani, giza na nuru havichangamani. Peleka kwenye nyumba, peleka kwenye nyumba, peleka kwenye nyumba jirani yako, peleka. Kuna kitu wamechimbia, kuna kitu wamechimbia, sasa kinaoza, sasa kinaoza, sasa kinaoza, kinakuachilia walichochimba, kinakuachilia, kinakuachilia. Hilo hilo hilo, asai huyo, asai huyo, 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 huyo anaachiliwa, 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 mirija ya uzazi inaachiliwa. Mbele yako hii ni madhabahu inaitwa Homina, ni madhabahu ya uponyaji, kufunguliwa na kukombolewa. Daktari wake ni Yesu Kristo Mnazareti aliye hai. Dawa pekee iliyopo kwenye hii madhabahu ni neno linaitwa upendo, unyenyekevu na uvumilivu. Naamini kuna matendo makuu ameyafanya Mungu kwako baada ya kuhudumiwa kwenye hii madhabahu. Jitambulishe.
Hosana watu wa Mungu. Mkombozi amekuja. Hosana. Mkombozi amekuja. Kwa majina naitwa Janet Mbago, natokea Ramadhani.
Unatokea Ramadhani.
Amina.
Umesema unapenda kumshuhudia Mungu kwa matendo makuu aliyoyatenda kwenye maisha yako, kwenye familia yako, manake kwenye ndoa yako. Hebu tuambie tusikie, Mungu katenda nini kwenye ndoa yako?
Mimi nilipokuwa nakuja mahali hapa mwaka 2020 mwezi wa 5.
2020 ndio ulikanyaga hii madhabahu.
Ndio.
Mwezi Wa 5.
wa 5. Amina.
Ulikuja ukiwa na shida gani kwenye hii madhabahu?
Nilikuja nikiwa mjamzito, nilikuwa nimepitiliza miezi, yani miezi 11 na wiki 2.
Kwa hiyo ulifikisha miezi 11 ya ujauzito.
Amina.
Na siku Na wiki 2.
na wiki 2. Amina.
Ulihangaika wapi na hilo tatizo kabla hujafika hapa?
Kwa mara ya kwanza nilihangaika msikitini kwa shehe mmoja Tanga.
Tanga huko.
Amina.
Ikawaje majibu yake kwa shehe?
Akanisomea tu dua, lakini sikufanikiwa kujifungua.
Ukufanikiwa kujifungua.
Amin.
Tena ukaenda wapi?
Kwa shehe mwingine ni hapa hapa.
Ehe.
Akasema nipeleke kuku mweusi, jogoo, nitumie 15,000 na udi 2 nitumie 200.
Mhm. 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 Ikawaje majibu yake?
Akawa amenipulizia na yeye akasoma dua, lakini sikufanikiwa. Alikuwa anajitangaza humo redioni.
Mhm.
Akataja namba, nikawa nimechukua namba yake, nikampigia, nikamwelekeza, akasema niende Songea.
Mhm.
Nikasema kwa kweli nimechoka, siwezi kuja Songea.
Yaani yeye alikuwa Songea, ila tangazo lake lilikuwa kwenye redio hapa Njombe.
Ndio. Ndio.
Ehe.
Nikasema siwezi kuja, nimechoka. Akasema tuma 100,000 kabla sijakuombea.
Mhm.
Nikatuma ile 100,000, akawa ananiombea kwenye simu, lakini sikujifungua.
Mhm. Kujifungua. Alikuwa ni mganga, alikuwa ni nani?
Sikujifungua. Yeye alikuwa anasema ni mtumishi wa Mungu, yaani ni mchungaji.
Ehe. Kikaendelea nini baada ya hapo?
Niliendelea kukaa kukaa, sasa siku moja mume wangu akasema bora tutafute, yaani tutafute vibao vya waganga, twende kwa waganga.
Tafute vibao
Vya waganga.
vinapatikana wapi?
Wanaweka kwenye nguzo.
Wewe. Kwa hiyo na mmeo mkao unazunguka Njombe nzima sasa kwenye nguzo.
Tukazunguka tunatafuta lakini hatukuviona.
Ehe.
Tukazunguka tunatafuta lakini hatukuviona. Akasema sasa mbona juzi tulipita hapa tulikiona nini kibao kwenye hii nguzo, leo mbona hakipo?
Mhm.
Basi tukasema sasa tutafanyaje? Bahati nzuri akaja dadangu wa huko Songea, akaja kuniuguza.
Mm.
Alipokuja yeye aliokokaga, kwa akawa anasikiza Radio Start. Akasema twende huko Homina.
Kwa wewe kabla ya dada hata Radio Start ulikuwa usikilizi.
Kwa wakati huo nilikuwa Muislamu, nilikuwa sisikilizi.
Ah, ulikuwa Muislamu.
Amina.
Ehe. Kwa ukiwa unateseka naye matatizo ulikuwa ni Muislamu.
Ndio.
Ehe.
Dada ndo akasema twende huko. Kwa hiyo tukaondoka siku ya Alhamisi tukaja hapa ambayo ndo tarehe 15 2020.
Kwa hiyo tarehe 15 unakanyaga hii madhabahu ukiwa wewe ni Muislamu.
Nikiwa Muislamu ndio.
Ehe, hilo nilikuwa sijajua mwanangu siku zote. Ehe.
Nikaja hapa kipindi kile natuombea chumba kile kule.
Mm.
Kwa hiyo nilipokuja nikajieleza, ukaniongoza sala ya toba, ukasema nikaendelee kusamehe. Mimi nikawa nimeondoka, nikaenda kukaa naendelea kusamehe. Hapo hapo uchungu kaanza, nikaenda kujifungua.
Ukaenda kujifungua. Haleluya. Yaani ulivyoongozwa tu sala ya toba.
Sala ya toba tu nikaenda kujifungua, hata ibada sikushiriki.
Hey. Haleluya. Ndio huo muujiza ujue. Imani hiyo. Ehe, kiliendelea nini tena?
Nikawa nimejifungua salama tena kawaida kabisa hapo dispensary mjini.
Mhm.
Nikawa naendelea kuabudu mahali hapa.
Ukaendelea kuabudu mara hapa.
Amina.
Toka hapo Uislamu kaisha.
Ndio kama umeishia hapo.
Mpaka leo hii.
Amina.
Haleluya. Halo, mimi sijawahi kujua hilo. Mimi namuona hajawahi kushinda hii madhabahu.
Amina.
Unasikia? Hajawahi kushinda.
Amina.
Ehe, baada ya hapo kikaendelea nini?
Baada ya hapo huyo alipofika miezi 9 akaanza kuumwa.
Mhm.
Yaani alianza ghafla, maana kwa mwezi wa pili mwaka jana 2021 akaanza kuumwa.
Mm. Mm.
Alivyoanza, yani alianza ghafla akawa hatembei, maana alikuwa anatembea kama amedondoka hawezi kutembea. Kwa sababu nilikuwa hapa madhabahuni na wewe ukawa unatufundisha kusimama kwamba tukazani kumwomba Mungu, Mungu anaponya. Kwa hiyo nikawa siendi hospitali wala sihangaiki kokote, ni maombi tu.
Mhm.
Akawa anaumwa kila mwisho wa mwezi anaumwa. Aliumwa kama miezi 4.
Mm.
Ilipofika mwezi wa 6, bahati nzuri kawa wanatuwekea mikono watu wote.
Mm.
Kwa hiyo ulipomwekea mkono ndio toka hapo kawa ndio mwisho tena kuumwa, akawa amepona.
Haleluya. Haleluya. Yaani manake alipojifungua huyo mtoto hakumleta hata mbele hapa awekee mkono. Sio maana yake. Aliendelea kukaa tu.
Hatari.
Na alikuwa amezaliwa amefungwa kamba, yani mwili mzima kuanzia kwenye vidole mpaka kichwani.
Ha, hebu
Yaani amefungwa kamba, yani miezi ilipokuwa
kiroho au amefungwa kama kamba?
Nikamwona hivi kamba hizo. Alikuwa na kamba, yani
Hebu tulia kwanza mtoto. Wakati umejifungua sasa, huyo mtoto ulimkuta amefungwa nini?
Kamba.
Kamba kama kamba.
Kamba zile za ujenzi zile. Yaani zilikuwa zimeingia zimemchimba vidonda kabisa, yani kama amekata na kisu, yani miezi ilipokuwa inazidi kwenda kamba zinazidi kuingia ndani.
Vipi?
Safi.
Hayo ndo maisha. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Kwa hiyo mtoto baada ya hapo akawekewa mkono na yeye, homa, magonjwa vikamuondoka.
Vyote vikaisha, hajaumwa tena.
Mpaka leo unapotoa ushuhuda.
Hajaumwa tena.
Ni muda gani alionao mtoto wa kuzaliwa mpaka sasa?
Sasa hivi ana miaka 2 na miezi 4.
Haleluya. Lakini tunafundishwa kitu kimoja, mkishajifungua kwa kupitia madhabahu mlete mtoto. Mnasikia? Kwa hiyo hizo kamba unazo nyumbani, au?
Tuziacha kule kwa manesi dispensary.
Hey. Halo. Tungekuwa ndo mnapiga hata picha. Hey, unajua huu ni muujiza nyinyi. Hii dunia tunajifunza kwa njia hiyo. Unasikia kina mama? Unapitiliza kujifungua, yani umefungwa. Yaani mtoto amefungwa. Halo. Ulisema kulikuwa na roho ya magonjwa imetapakaa kwenye nyumba, yani manake wewe, watoto na mme, au ilikuwa ni nini?
Ilikuwa ni kwa mtoto.
Ni kwa ajili ya mtoto tu.
Ndio.
Na huyo mtoto hali yake kwa sasa iko vizuri.
Sasa hivi amepona kabisa, maana ndio yeye alipokuwa ameanza kutembea ndo alianza kuumwa ghafla, yani ghafla akadondoka. Akawa hawezi, yani hata kuongea, hata kutamka mama akawa hawezi, amelala tu. Tukawa tunakazana tu na maombi.
Mume wako naye yupo?
Siku ya leo hayupo.
Lakini wanakuja kusali?
Ndio.
Hapa mbona kuonaga wewe peke yako?
Huwa anakuja.
Okay. Umesema unapenda kumshukuru Mungu kwamba kulikuwa na tatizo sio kwa kakako. Ni tatizo gani?
Kakangu mimi aliondokaga nyumbani. Aliondokaga nyumbani mwaka 2012.
2012.
Ndio.
Aliondoka nyumbani yani.
Ndio.
Kwa miaka yote hiyo mlikuwa mjae kuonana?
Wala hata kwenye simu kuongea.
Ikawaje sasa?
Akawa amepotelea huko Mtwara, akawa ameacha nyumbani mke wake na watoto wake.
Kwa alipotelea huko Mtwara miaka yote hiyo.
Ndio.
Miaka 2000 na ngapi aliondoka?
Aliondoka 2012.
2012 mpaka sasa ni miaka mingapi?
Miaka 10.
Miaka 10.
Ndio.
Kwa unatuambia nini kuhusu kaka?
Nashukuru Mungu sasa hivi amerudi, alirudi wiki ile iliyopita.
Haleluya. Haleluya. Amerudi tu au ni baada ya kupata maombi wewe mara hapa au?
Baada ya kupata maombi.
Nakumbuka siku moja huyu alikuja na mamake. Yule pepo akakurupuka hapa wa mke mwenza wa huyo mama akasema amepoteza mtoto Mtwara.
Ndio.
Jibu ndo hili leo. Haleluya. Manake yule mama alifunguliwa siku ile kwa kupitia binti yake, na yule pepo akasema anamrejesha huyo mtu. Leo tunashuhudiwa huyo mtu amerudi. Haleluya. Takasa huo moyo, takasa huo moyo kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila aina ya uchafu uliopokea kwenye moyo wako, takasa huo moyo, takasa huo moyo, takasa huo moyo, takasa huo moyo, takasa huo moyo.
Ita damu ya Yesu itakase moyo wako. Ita, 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 ita. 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 Kuna muunganiko wa maagano ya waganga. Ita damu ya Yesu, ita, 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 ita. Chochote kibaya kichafu kilichobebwa kwenye moyo wako, kuna muunganiko mchafu, takasa. Ita damu ya Yesu, ita. Ita damu ya Yesu, ita. Kwenye moyo kuna muunganiko na hilo tumbo. Ita damu ya Yesu, ita. Ita, kazana kwa imani, ongeza imani. Ongeza imani. Ongeza imani. Ongeza imani. Ongeza imani. Ongeza imani. Ita, ita, ita. Ita damu Yesu kwa imani, ita. Ita. Kuna muunganiko, kuna muunganiko. Hilo gonjwa limekung'ang'ania, kuna muunganiko kwenye moyo wako na kitu. Naomba tuwe serious, sawa watu wa Mungu. Leo aliohudhuria hii ibada, kuna vitu vitakuachilia. Naomba uwe serious, nifuatilie sana. Sawa watu wa Mungu. Tunakwenda tena kwa imani. Itakase huo moyo wako. Chochote kichafu, chochote kilichounganishwa na moyo wako ambacho ni cha kuzimu, ita damu Yesu kitoke. Ongeza imani. Agano lolote lililoko kwenye nyumba, lililoko kwenye shamba, lililoko kwenye ndoa yako ambalo likuachilie, ita damu ya Yesu. Manake moyo wako uko kaburini, moyo wako uko baharini. Kwa marehemu huyo anafufuliwa sasa, anafufuliwa, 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 anafufuliwa kutoka kaburini huyo. Huo, huo, huo kwenye hayo magonjwa hayo, hayo sasa, hayo, hayo yanaondoka hayo, kifafa kinaondoka kwenye huo moyo. Hicho, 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 hicho. Kazana wewe, kazana, kazana moyo wako uachilie, ingie Yesu. Kimila huo moyo, huo moyo, huo moyo, huo moyo, kwenye msitu wa kimila, kwenye msitu wa kimila, huo moyo wanauachilia. Buru na buru, huyo, huyo, huyo anatoka, huyo anaachiliwa, huyo, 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 huyo. Kazana kwa imani, ongeza imani, ongeza imani. Biashara, ongeza imani. Kilimo, ongeza imani. Huo moyo huo, hatukuumbiwa magonjwa kwenye moyo, hatukuumbiwa kulala na njaa kwenye moyo. Tumbo la uzazi, tumbo la uzazi lilikuwa kaburini, lilikuwa kaburini, lilikuwa kaburini, lilikuwa kaburini. Haya, unatoka kaburini, tumbo linaachiliwa kaburini. Tumbo hilo, tumbo hilo, tumbo hilo kaburini, tumbo hilo, tumbo hilo, tumbo hilo, tumbo hilo, kiuno hicho, kiuno. Kuna mkataba wa ukoo. Yesu anataka kukufanyia kitu kwenye moyo, kwenye moyo. Ongeza imani, ongeza imani, ongeza imani. Unaachilia maumivu kwenye moyo. Yesu anataka kukaa mahali hapo. Yesu anataka kukaa. Ongeza imani, ongeza imani. Una roho ya kichawi, moyo huo haukuwekewa kutunza roho ya uchawi. Hiyo roho itakuachilia moyo, moyo uliyeruhusu, moyo uliyeruhusu, moyo uliyeruhusu, moyo uliyeruhusu ushirikina, moyo uliyeruhusu ushirikina, uliyeruhusu uchawi, uliyeruhusu uchawi. Leo mwisho, mgongoni kulia, mgongoni kulia.
Imani, ongeza imani. Uchafu wote, uchafu wote, uchafu wote kwenye moyo, ita, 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 ondoa kwa damu ya Yesu, ita damu ya Yesu, ita. Yoyote anayeng'ang'aniwa na kuzimu, hapo ulipo, hapo ulipo, hapo ulipo, hapo ulipo, roho ya kulewa inaondoka, roho ya ulevi ya ukoo, roho ya ulevi ya ukoo inafunguliwa, inaondoka. Moyo unaachilia, moyo unaachilia, moyo unaachilia. Wenyewe ndio uliopokea huo, ulipokea huo, ulipokea huo. Uvimbe, uvimbe, uvimbe. Yoyote yule ambaye mwenye uvimbe, yoyote yule mwenye uvimbe, yoyote yule mwenye uvimbe, uvimbe unatawanyika. Kuna mtu ameng'ang'aniwa, kuna mtu ameng'ang'aniwa, kuna mtu ameng'ang'aniwa, anaachiliwa, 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 anaachiliwa huyo, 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 huyo. Moto wa Roho Mtakatifu unaenda kusambaratisha huo moyo. Moto wa Roho Mtakatifu unasambaratisha huo moyo. Chochote kilichopo kwenye moyo wako wewe, kwenye ndoa, kwenye biashara, kwenye kilimo, kwenye ufugaji, natuma. Umefungwa gerezani, manake moyo wako, moyo wako, moyo wako, moyo wako na utoa kwenye gereza, na utoa kwenye gereza kwa mamlaka niliyopewa ya kukomboa mioyo, ya kukomboa roho, ya kukomboa mioyo, ya kukomboa roho, kwa mamlaka niliyopewa. Kuzimu mnasikia, kuzimu mnasikia, kuzimu mnasikia, kuzimu mnasikia, kuzimu mnasikia. Mnaachilia hiyo mioyo, mnaachilia hiyo mioyo. Huo ulikowekwa, huo ulikowekwa, wanauachilia, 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 wanauachilia. Haya, unaachiliwa sasa, unaachilia. Hakuna wa kupinga, hakuna wa kupinga. Mgongoni, mgongoni kulia, kwenye mgongo kulia, kwenye bega, kwenye mgongo kulia, kwenye bega, kinatoka, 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 kinakuachilia, kinatoka, kinatoka. Omba kwa imani, omba kwa imani wewe, omba kwa imani. Tunayaua, tunayachoma moto, choma moto, choma, choma, choma huyo. Hujui kinaungua, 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 kinaungua. Kipembe hicho, kipembe, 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 kipembe hicho, kipembe hicho, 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 hicho. Ameweka mme wako, ameweka mme wako, kinaungua, kinaungua, kinaungua kwa damu ya Yesu. Kwa magonjwa yaishi nyumbani, magonjwa yaishi nyumbani. Pembe hilo, kipembe hicho, na teketeza, teketeza wewe, teketeza, teketeza, ongeza. Walifukia mama mwenye nyumba, baba mwenye nyumba, mme wako, peleka, peleka, peleka kwenye nyumba huo moto, peleka, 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 peleka. Hilo linakwenda, hilo ndio linalosababisha ndoa, hilo liko nyumba. Peleka kwenye nyumba yako, peleka kwenye mashamba yako, peleka, peleka kwenye biashara yako, peleka, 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 peleka. Kinaondoka hicho leo, kinaungua. Ilika leo nadhalilika, kinatoka, kinatoka. Msukule ya nyumba unatoka huo, kuna msukule ndani ya nyumba huo. Leo, leo, leo nyumba inakombolewa, hiyo nyumba inakombolewa. Peleka moto usiozimika, chochote kinachopingana na Mungu wa Israeli, giza, giza na nuru havichangamani, giza na nuru havichangamani. Giza linaondoka, giza linaondoka, giza linaondoka, giza linaondoka kwa damu ya Yesu. Kwa giza linaondoka kwenye nyumba yako, kwa watoto wako, kwenye familia, giza linaondoka.
Kwenye ukoo, ya ukoo, ya mila, ya mila, ya kurithi, ya kurithi. Ongeza imani, peleka bado kwenye nyumba, bado kwenye biashara, unapofanyia biashara, hujui mkeo, hujui mume wako alichokiweka. Ubavu wa kushoto, ubavu wa kushoto, hizo ni mila. Ubavu wa kushoto kinatoka, kinatoka kipembe hicho kichomi, hicho kichomi hicho, hicho kichomi hicho ndio kinachosababisha magonjwa ya kupoza, ndio kinachosababisha hicho kichomi, hicho kichomi kushoto, hicho, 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 hicho kwenye miguu. Hayo ni maagano, tapika, tapika wewe, kinakuachilia, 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 zinatoka, zinatoka. Jini mahaba huyo, jini mahaba kwenye moyo wako, jini mahaba, jini mahaba kwenye moyo wako. Funguliwa, unafunguliwa leo, leo unafunguliwa, leo unafunguliwa. Ardhi hiyo, ardhi hiyo, ardhi hiyo, leo unafunguliwa ardhi hiyo. Leo ni leo, hakuna kinachobaki leo. Nini? Huyo mtume atatamka sana leo. Leo atasema yote, mtume, mtume katumwa kweli kuangamiza, katumwa kweli kuangamiza giza. Giza linaondoka, giza na nuru havichangamani, giza na nuru havichangamani. Peleka kwenye nyumba, peleka kwenye nyumba, peleka kwenye nyumba jirani yako, peleka. Kuna kitu wamechimbia, kuna kitu wamechimbia, sasa kinaoza, sasa kinaoza, sasa kinaoza, kinakuachilia walichochimba, kinakuachilia, kinakuachilia. Hilo, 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 asai huyo, asai huyo, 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 huyo anaachiliwa, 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 anaachiliwa. Mirija ya uzazi inaachiliwa, mirija ya uzazi naione inaachiliwa, naione inaachiliwa. Na uvimbe yoyote aliyehusika, yoyote aliyehusika, yoyote aliyehusika, ndugu aliyehusika na magonjwa alionayo, aliyehusika na matatizo alionayo, leo ni mwisho, leo ni mwisho, leo ni mwisho. Wanakuachilia leo, wanaachilia huo moyo, huo moyo unakombolewa leo, unakombolewa leo. Kuzimu, baharini, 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 kwenye miungu, kwenye miungu, majini hayo. Upande wa mume wako, upande wa mume wako, upande wa mume wako, upande wa mke wako. Napeleka wazee wa kimila, mnateketea, mnaangamia wazee wa kimila, mnaangamia, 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 mnaangamia wazee wa kimila, mnaangamia.
Bwana, peleka sifa zako kwa Bwana, peleka sifa zako kwa Bwana, peleka, peleka, peleka sifa zako kwa Bwana. Ameketi katikati ya makerubi, wewe ni nani usimtukuze Mungu? Peleka, peleka, peleka. Inama, inuka, inama, inuka, inama, inuka. Unapoinuka unamshangilia Bwana, unapoinuka unamshangilia Bwana, unapoinuka unamshangilia Bwana, unapoinuka unamshangilia Bwana. Hey! Unapoinuka unamshangilia Bwana. Wale wazee 24 ni wenye hekima zaidi yako, wana uwezo wa kumtukuza Mungu. Hey! Inama na kuinuka mwana Bwana, mwambie Bwana nakuinamia wewe.
Twende, twende. Twende. Twende, unahudumiwa hivyo. Malaika wanashuka mbele yako. Malaika wanashuka ulipo. Twende. Wanafanya operation kwako kwa njia ya sifa. Twende, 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 twende. Ongeza imani, twende. Twende, ongeza, ongeza, ongeza. Twende, acha uvivu, acha uvivu.
Ina maana kuinuka, ina maana kuinuka. Mwambie Bwana,
Zingatia, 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 zingatia. Twende.
mwambie Bwana, mwambie Bwana.
Haya, inama wewe, inama. Inama na kuinuka.
Ah,
Inama. Twende hiyo. Twende hiyo. Twende hiyo. Twende hiyo. Twende hiyo. Twende hiyo. Unagusa, unagusa, unagusa. Twende. Unahudumiwa wewe, unahudumiwa. Twende, acha uvivu. Acha uvivu. Acha uvivu. Malaika wanakuona, malaika wanakuona, malaika wanakuona.
Twende,
Nyuma huko mnatembea, nyuma, nyuma mnatembea.
makerubi, maserafi wanaliita jina lako, unakikumbuka wanadamu.
Haya, tunakwenda.
Nasi Bwana tumechukua nafasi hii kulitukuza jina lako wewe.
Twende, twende. Twende, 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 twende.
Twende,
Zama, mpe sifa yeye. Twende. Unahudumiwa.
nenda mbele za unaweza, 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 unaweza.
Unahudumiwa. Unahudumiwa, twende. Zama wewe, twende.
Tamka mwenyewe, mwambie Bwana unaweza.
Sana. Tunda la Roho. Tunda la Roho. Upendo ni maisha, watu wa Mungu. Nasikia? Na maisha ni upendo. Bila upendo asikudanganye mtu. Lango mara nyingi la haya matatizo ni kwa sababu mioyo yetu imekosa roho ya nini? Ya upendo. Mungu tuliye naye kwenye hii madhabahu, yeye ni neno. Yeye ni roho ya upendo. Mungu ni pendo. Na injili tuliyo nayo ni ya imani. Amini kuwa Yesu ni Kristo. Amini kuwa Yesu ni Masia. Amini kuwa Yesu ni mwana wa Mungu, kwamba alikufa, akazikwa, siku ya tatu akafufuka. Ukijenga hiyo imani, adui yako hakika hatapata nafasi, bali yeye Yesu Kristo ambaye ni Mnazareti atachukua nafasi kwenye moyo wako. Hakika kila anapokuja adui lazima atashindwa tu, kwa sababu Yesu alikufa pale msalabani kwa ajili ya kwetu sisi. Manake kile kifo kilikuwa kinaondoa huo ugumba, kilikuwa kinaondoa magonjwa, kilikuwa kinaondoa vifungo vya kila aina vya wanadamu. Bali yeye asingekufa pale msalabani wala kufufuka kamwe, wala hii nguvu isingekuwepo. Kwa hiyo injili ninayowaletea mimi ni injili ya imani ya mwana wa Mungu ambaye ni Yesu Kristo. Lazima umalizie Kristo, sawa? Lazima umalizie nani? Kristo. Ile ni nguvu iliyo mpya ambayo ina mamlaka ya kushindana na nguvu ya giza. Yesu ni mwana wa Mungu, naomba uamini, na njia ya msalaba ni maarifa. Maanake yale mateso kwetu hayapo ukimchukua Yesu Kristo. Injili tulionayo ni ya vita, Na hii vita inafanyika kwenye ulimwengu wa roho. Tunapigana na falme na mamlaka na wakuu wa giza hili. Kwa sababu ya nini? Mungu ni roho na shetani ni roho. Kwa unapoamua kuokoka, kumtegemea Yesu ili awe msaada kwako, ujue kwamba umetangaza vita. Unaweza ukakuta tatizo unalopitia, kuna watu wanafaidika. Kuna watu wanafaidika. Mungu mimi sijawahi kuona akiumba mwanamke mgumba. Tumesoma kwenye Biblia walisema wao ni wagumba, lakini baadaye walizaa. Ni bora tu labda unacheleweshewa tu, lakini tu kwamba kuna mtu kafunga, hapana. Umekanyaga hii madhabahu, weka imani. Mungu tuliye naye mahala hapa ni Mungu aliye hai. Leo ni siku maalum ya ubatizo, ubatizo wa Roho Mtakatifu na moto. Huu ubatizo ni yule unaomthibitisha Yesu kuwa ni mwana wa Mungu, kuwa alikufa akafufuka. Asingefufuka huu ubatizo usingekuwepo. Sawa watu wa Mungu, kunaomba utengeneze, ujenge hiyo imani kwamba leo tunapokea ubatizo, ulishapokea ubatizo. Manake Roho wa kweli wa Mungu kama ahadi ya Baba akikaa ndani mwako, hakika giza halina nguvu kwako. Ni ahadi ya Baba na Yesu alikuja akaitimiza. Na leo hii sisi ambao tumepokea uokovu wa ukweli, uokovu wa ukweli. Kuna uokovu mwingine ni wa machoni tu. Ndio maana unakutana na watu wanasema wameokoka afu unawakuta kwa waganga. Hapana, huyo sio Kristo. Sio Kristo. Kwa huu ubatizo wa leo ni ubatizo ambao unawekewa mkono, lakini una nguvu. Nguvu ya huu ubatizo, kama umeamua kweli kuupokea, hakuna giza ndani ya moyo wako. Nasikia jamani, kama umeteseka sana ugumba, labda usiamue leo. Labda usiamue. Nasikia? Mimi sijasimama hapa kwa ajili ya kupiga porojo. Mbingu zinajua, kuzimu wanajua. Kwa sasa adui wa ndoa yenu anasikia na anajua leo mko wapi, na anajua kitakachompata kama nyinyi mmeamua. Kwa yoyote yule ambaye amekuja na tatizo lake hapa awekeze kwenye ubatizo, manake ni kweli, ni ahadi ya Baba na Kristo amethibitisha nguvu yake iko mara, manake leo utafufuka naye. Haleluya, haleluya. Muulize jirani yako na imani, anasemaje? Anasema na imani na huu ubatizo. Kweli wangapi mnataka kurudia ubatizo leo? Nyinyi mnataka kurudia ubatizo? Kwani ni mtamu kama juisi wenyewe? Kwa nini mnataka kurudia? Mwinjilisti, watu wanataka kurudia ubatizo eti? Kwa nini? Uongeze?
Sijajua kwa nini, lakini wao labda wanazo sababu. Wafunguke.
Wafunguke. Hicho anasema tuongeze nguvu kutoka wapi?
Labda wameanguka wanataka kusimama.
Waseme.
Amina.
Ambayo hujasema umeanguka, mimi sikuwekei tena leo. Kwa sababu bado utakuwa umeficha rohoni. Ukiwa muwazi ni rahisi. Unayemwogopa nani? Ujumbe wa leo, ubatizo wa Roho Mtakatifu na moto. Watu walioji hivi, tutabatizwaje ubatizo wakati akija kufundishwa? Lazima ufundishwe. Sawa? Kuna batizo aina nyingi sana. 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 Na yoyote kazi iliyo maalum ya Mungu ina watu wake maalum wanaotakiwa kufanya hiyo kazi. Mimi ni mtume. Huu ubatizo wanaofanya ni mitume tu. Unielewa? Kama anafanya mchungaji labda ameiga, na kama hajaiga naye ndani yake ana utume. Sawa? Lakini wachungaji mara nyingi ubatizo wao ni wa kuzamishwa.
Na wengine wa maji machache. Na hizo batizo ni za Agano la Kale. Watu wanashangaa. Si umebatizwa jamani na maji gani? Maji machache. Maji machache. Ni ubatizo wa kale huo. Mwingine wa maji mengi ambaye amekuja leo yuko wapi? Ambaye amekubatizwa na maji mengi? Tunyoshe, yuko wapi? Kwa nini nasema huo ubatizo wa maji mengi au machache ni wa Agano la Kale? Ni kwa sababu bado tuko kwenye dhambi, tunatakiwa kufanya toba huku tukimsubiri mwana wa Mungu. Na mwana wa Mungu ni yupi? Ni yule wakati wewe unachukua hatua ya kumkiri yeye kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Manake yeye anapokuwa yuko hai, wewe unabatizwa na nguvu ya Roho Mtakatifu. Manake Roho Mtakatifu sasa anaingia ndani mwako, anakuwa yeye ndo anayesimama na kutenda kazi ndani mwako. Kwa hiyo ubatizo wa Agano Jipya ni huu wa Roho Mtakatifu na moto. Hiyo ni ahadi ya Yesu. Nikihubiri hapa afu wewe hujaamini afu na upokea, usitegemee kupokea. Kwa ule ubatizo mara nyingi ni wa Agano la Kale. Unajua mwinjilisti, watu wengi hawajui maana ya Agano la Kale. Wengi hawajui. Wewe ambaye mpaka sasa magonjwa yanakusumbua, shida zipungui nyumbani kwako, hata kama unasema umeokoka, wewe bado uko agano la wapi?